Naitwa Juma Chumjuma, katibu mtendaji Baraza la Sanaa Zanzibar. Leo ni siku ya pili kuelekea maadhimisho ya siku ya utamaduni duniani. Kwa kila ifikapo tarehe 21 Mei, basi dunia mataifa mbalimbali ni vyema kukaa, lakini pia kuonyesha shughuli za utamaduni wa kila nchi. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania, Tume ya UNESCO ya Taifa ya Tanzania ndiyo ambayo imeshirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania Bara, lakini pia imeshirikiana pamoja na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ya hapa Zanzibar. Kwa pamoja tumeshirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ili kwa pamoja kama nchi kama Tanzania, na imeichagua Zanzibar kuwa ni mwenyeji kufanya shughuli za kiutamaduni. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya pili. Jana nafikiri nyote mtakuwa mnakumbuka tulikuwa katika eneo la Mji Mkongwe tukiangalia maeneo ya kihistoria, lakini pia yale ambayo ni tunasema ni vivutio vya utalii. Lakini leo tulianza na kijiji cha Charawe, lakini baadaye tukamalizia Ukongoroni kuona mambo yetu mbalimbali ya asili, ya jadi mbalimbali pamoja na utamaduni. Tuliangalia pale ususi, tuliangalia pale ufumaji, tuliangalia pale usagaji wa bidhaa mbalimbali za kitamaduni, lakini pia tuliangalia zikri. Na baadaye tulikwenda katika pango la kihistoria pale Kizimkazi, wanaita Salam Cave, ambalo tumepata kujionea kama ni kivutio cha utalii, lakini pia yale mambo ya asili. Na sasa hivi tunamalizia hapa katika eneo la Kuza Cave ambapo tumepata kuona mambo mbalimbali ya kijadi, ya kiasili, ya tamaduni za Zanzibar, lakini pia Mtanzania. Niseme kwamba lengo hasa la kufanya hii siku ni kama hivi: jamii ya Wazanzibari, jamii ya Watanzania kuendelea kufahamu asili zetu. Tuna mambo mengi ambayo ni fahari ya utaifa wetu, ndio ambayo anaweka Watanzania ama Wazanzibari pamoja. Utakuwa unaona jitihada za serikali kupitia Baraza la Sanaa, lakini pia tukishirikiana na Idara ya Utamaduni kudhibiti na kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanauvamia utamaduni wetu wa Zanzibar. Ni kweli kwa sababu wakati mwingine jamii tunasema tunayo dhana tunayoita cultural diversity, mwingiliano ule wa tanzu hizi za kiutamaduni, lakini tusiathiriane. Hata kama zinatokea athari basi ziwe njema, sio athari mbaya. Kwa wajibu wetu kama sanaa, kama wasimamizi wa sanaa na utamaduni, ukiangalia sheria yetu, ukiangalia sera yetu, ni kuhakikisha kwamba mazuri yaliyomo ndani ya tanzu zetu za kiutamaduni zinaendelea kubaki, na zinapoingia athari, maana yake wajibu wetu kuchukua hatua. Kwa mfano, kuna baadhi ya ngoma zinatoka katika maeneo mengine zinaingia Zanzibar. Sisi kama Baraza la Sanaa tumekuwa tukichukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba athari mbaya haziingii ndani ya utamaduni wa Zanzibar.
Frida Tibaija ni afisa programu utamaduni na urithi wa dunia. Leo tuko hapa katika maadhimisho ya siku ya utamaduni duniani ambayo kila mwaka tunaadhimisha siku ya utamaduni duniani tarehe 21 mwezi wa 5. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba wa UNESCO wa mwaka 2005 ambao unahusu utamaduni anuwai au cultural diversity. Kama tunavyojua, kwa nchi yetu ya Tanzania tuna utajiri wa utamaduni. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya UNESCO imeona ni vema kuandaa siku hii tuweze kuisherehekea. Ni namna ambavyo tunatakiwa kutunza utamaduni wetu kwa ajili ya kizazi kijacho. Tumeona jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na watu mbalimbali, hasa kwa Kuza Cave. Kitu ambacho kimenifurahisha kikubwa sana ni historia ya chui wa Zanzibar. Kwa kweli kwangu mimi nilikuwa sijawahi kusikia historia hiyo. Japo jana tulifika makumbusho akatuonyesha huyu hapa ni chui wa Zanzibar, lakini historia yake nilikuwa sifahamu. Lakini kupitia maigizo yaliyoonyeshwa nimekuja kugundua kumbe yule chui alikuwa ni chui wa thamani, na watu pia walikuwa hawajui ni chui halisi au sio chui halisi. Lakini kupitia hii tumeweza kutambua kwamba kweli kulikuwa na chui wa Zanzibar, alikuwa na namna gani. Kwa hiyo inakuwa inatutia hamasa ya kuendelea kusoma historia na kujua historia yetu kwa ujumla. Cha kwanza kabisa inabidi tuendelee kutoa elimu, kwa sababu tunajua sasa hivi ni ulimwengu wa utandawazi. Vijana, watoto wanaona vitu vingi sana kutoka nje na wengine mpaka wanaiga. Kwa hiyo ni wito kwetu sisi wa Tanzania kukaa kwa mzazi, kaa na mtoto wako, muoneshe jinsi gani wewe ulivyolelewa, vitu gani umevirithi, na umjulishe kwamba utamaduni wake ni wa muhimu sana, kwa sababu ndio utamaduni, ndio utambulisho wake.
Faraja ni kubwa kwamba kama Tanzania yenyewe Kwamba yenyewe imefika pahali kuona kwamba na Kongoroni tusiwasahau, wanazo sehemu za kiutamaduni, na japo kwamba ni haraka haraka, lakini tungeliweka mjenga wa kweli kweli hapa na watu wakapata kufurahi kwa kiasi fulani. Kwa hivyo tunajisikia raha sana kuona na sisi watu wa Kongoroni ni sehemu moja kuona kwamba tayari tumekubaliwa tuwemo katika puto la kuona kwamba na sisi tutoe kile ambacho tulichonacho ambacho tumekirithi kwa wazee wetu.
Jina langu Hanifa Haruna Ame, shughuli ninayoifanya mjasiriamali nashona kofia. Nawaambia wasiache utamaduni, tuendelee na utamaduni wetu, kwa sababu tukauacha utamaduni wetu tutakosa kwenda mbele kiuchumi. Wito wangu, kofia zizidi bei, maana sasa hivi hazina bei kiivo, kwa maana hiyo zizidi bei na sie tupate nguvu.